Akateswa na siku akafa na hatimaye akafufuka na akarudi katika enzi, lakini akaenda kuandaa makao na atarudi kuja kuchukua kanisa lako. Asante kwa sababu Mungu wetu, wewe unatulinda katika imani ili tusipotee, bali tukalisi uzima huu ambao tunaandaliwa. Baba, utubariki na muda huu ambapo mfalme wa rehema tumekaa mbele zako saa hii na majira haya ambapo Mungu tunakwenda kutafakari neno lako la uzima katika siku hii ya leo ambalo Roho Mtakatifu anashuka kwetu. Tunakusihi ukapate kwenda kutubariki katika neno lako, ili tutakapokwenda kulitafakari kwa pamoja, Roho Mtakatifu karibu kae katikati yetu, tufundishe yaliyo mausia yako, ukapate kwenda kutubariki sasa tunapokwenda kusoma neno lako, na ukabariki kusema na hata kusikia kwetu. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba na kuamini, amen, amen, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ndugu zangu wapendwa, somo ambalo tumepewa siku ya leo kutafakari tunalipata kutoka kitabu kile cha Yoeli, nabii Yoeli, mlango ni ule wa pili, tutasoma mstari ule wa 28 mpaka wa 32. Nabii Yoeli mlango ule wa pili, tutasoma mstari wa 28 mpaka ule wa 32. Siku hii ambayo tunakumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu Pentekoste, na kichwa cha juma tulilopewa kinasema Roho Mtakatifu msaada wetu. Roho Mtakatifu msaada wetu. Na mimi nasoma neno hili katika, lakini tunaambiwa tuna Mungu mmoja katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na kila mmoja katika hizi nafsi ina kazi yake. Mungu Baba aliumba ulimwengu na anaendelea kuutunza hata sasa. Mungu Mwana alivaa mwili akazaliwa kama binadamu kuokoa ulimwengu kutoka katika dhambi. Roho Mtakatifu anaamsha na kujenga imani ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, anakaa ndani yetu siku zote, ili atusaidie tuweze kuishika imani na kumpendeza Mungu. Nimesema katika Waebrania, Paulo anasema haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani, na imani hiyo inajengwa na inaamshwa na Roho Mtakatifu ili tuweze kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo ndiyo anaamsha na kuijenga imani ndani mwetu, na huyo anakaa na sisi siku zote. Tunayo ahadi ya Baba kwamba tukimtumaini na kumtegemea Mungu, ule Utatu Mtakatifu wote unahamia kwetu. Sasa ndugu zangu, na ukihamia kwetu huo Utatu Mtakatifu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu wamehamia ndani mwetu, tukatembea nao, hauwezi kuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa mtu wa kawaida, utakuwa mtu wa tofauti sana. Na tumeona wengi ambao tunasoma habari zao katika maandiko matakatifu ambao walikaa katika hali hiyo, asia hawakuwa watu wa kawaida. Tunafahamu habari ya manabii kama kina Elia ambao hata waliondolewa tu wala hawakuonja mauti hii tunayoonja wakati mwingine. Wao walinyakuliwa wakaondoka. Kwa nini? Walimpendeza Mungu katika maisha yao, kama vile ambavyo Kristo mwenyewe alimpendeza Mungu. Tunafahamu kwamba tulikuwa tunasoma katika maandiko, sauti ya Mungu ikasikika ikisema, huyo ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, sikilizeni. Kuna habari ya kumpendeza Mungu. Unaweza kuwa Mkristo sawa, unakwenda kanisani, unaabudu kila kitu sawa, lakini ukashindwa kumpendeza Mungu katika maisha yako. Roho Mtakatifu aliye msaada wetu, huyo ndiye atakayekusaidia katika kumpendeza Mungu. Sasa lazima tumpe nafasi katika maisha yetu. Yesu Kristo ambaye ni nafsi ya pili ya Mungu aliyekuja duniani kuukomboa ulimwengu toka dhambini, alitupa habari zote kuhusu ufalme wa Mungu kama alivyosema, na kutualika wanadamu tuache dhambi, tutubu na kumfuata ili tuweze kurithi uzima wa milele. Yeye anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo safari ya kwenda mbinguni haiwezekani pasipo Yesu Kristo, na ili uweze kumshika Yesu Kristo na kutembea pamoja naye, Roho Mtakatifu msaada wetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Katika Yohana 14 mstari wa 26 na ule wa 27 kunayo maneno ambayo tunayasoma pale kwamba lakini huyo msaidizi, yaani huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwenu kwa jina langu, atawafundisha mambo yote na kuwakumbusha. Ndio maana tunasema wewe bwana, mimi na wewe bila Yesu bure. Na ameshasema mwenyewe, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu aje kwangu isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo pasipo Yesu sisi ni bure kabisa. Kwa lazima Yesu awepo ndani mwetu, na kwa sababu alijua udhaifu wa mwanadamu, anasema Baba atamwomba Baba apeleke Roho Mtakatifu ili awe msaada wetu. Kwa hiyo alijua yeye alipoondoka ni lazima aje mwingine kumsaidia mwanadamu kutembea katika imani ndani ya Kristo. Huyo Roho Mtakatifu atakaa nasi milele, yupo pamoja nasi na yeye hukaa ndani mwetu. Hivyo wapendwa wana wa Mungu, uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ndio utimilifu wa Ukristo wetu. Roho Mtakatifu katika maisha yetu ndio utimilifu wa Ukristo wetu. Asipopewa nafasi katika maisha yetu tutayumbayumba. Roho Mtakatifu aliyemiminwa siku za Pentekoste alitimiza yote yaliyoandikwa na nabii Yoeli katika unabii wake. Alimiminwa kwa wanafunzi wa Yesu na hivyo kwa kanisa letu leo, ili awape nguvu, awape nguvu, awape hekima, awape maarifa, awape ujuzi wa kumjua Mungu na ujasiri na uthubutu katika kutimiza mapenzi ya Mungu kama ilivyotabiriwa na Yoeli mwenyewe. Sema, wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, vijana wenu wataona maono. Nabii Yoeli anatabiri haya kwamba Roho Mtakatifu atakaposhuka, vijana wenu waume kwa wake watatabiri. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia kuona yaliyoko mbele. Watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, ndoto njema, na vijana wenu wataona maono. Ndugu zangu wapendwa, ukiona kwamba wazee hawaoti ndoto njema tena, kuna vita na magomvi yasiyoisha katika familia. Ukiona vijana hawana maono juu ya maisha yao, hata maisha yao wenyewe, wanakula ovyo, wanatumia dawa za kulevya, wamekata tamaa, wanafanya uporaji na mambo mengi mabaya katika jamii. Ukiona haya yanatokea, tujue kwamba ni dalili kuwa Roho Mtakatifu hajapewa nafasi sawasawa katika maisha ya huyo anayetenda hayo. Dunia ya leo imeingia mambo mengi magumu sana. Tunasikia vitu vigumu vinavyotokea katika jamii leo. Tunasikia tabia za uovu zinazoendelea siku za leo. Mambo yanayotamkwa duniani leo tunayaona, tunayasikia, ushoga na vitu kama hivi. Dalili kwamba Roho Mtakatifu hana nafasi katika maisha ya watu. Mungu atusaidie katika kipindi hiki ambapo tunaadhimisha kushuka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliye msaada wetu atusaidie waamini, yule ambaye tunamwamini Yesu Kristo kweli. Katikati ya kipindi hiki ambacho uovu umetanda duniani, Roho Mtakatifu awe msaada wetu, atusaidie tupite tukisimamia imani thabiti bila kuyumba. Acha hao wanaotaka kufanya maovu wafanye, lakini wewe ambaye unamwamini Yesu Kristo, wewe ambaye umeitwa kwa jina la Kristo, Roho Mtakatifu akusaidie. Siku hii ambayo tunasema habari ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu ni wakati wa kutengeneza na Bwana. Roho Mtakatifu atujaze ili tutembee katika imani. Roho Mtakatifu ana kazi nyingi katika maisha yetu. Roho Mtakatifu akiwemo ndani ya mwamini anakuwa mwalimu anayetuelimisha juu ya jinsi ya kuenenda mbele za Mungu. Anatushuhudia juu ya dhambi na haki. Akiwepo Roho Mtakatifu ndani mwako, muhuri. Kumbe Roho Mtakatifu maana sema ni ukamilifu wa Ukristo wetu.
Kwenye kanisa ili iweze kuwa ni halali na ijulikane kwamba ni kutoka kwenye serikali, ina muhuri pamoja na saini, ina muhuri. Tukitaka kutuma barua hapo kutoka serikali kwenda mahali fulani serikali au pengine pote, ina muhuri wa usharika kutambulisha kwamba hii habari hii inatoka kwenye usharika mahali fulani panapotambulika. Ni muhuri wa Roho, ni muhuri wetu, anatuweka alama ili sisi mbele za Mungu tuwe na uhalali wa kuingia mbinguni na kurithi ufalme wa milele. Yesu Kristo ameenda kutuandalia makao ili uweze kuingia huko. Ulitembea hapa duniani na Roho Mtakatifu, huyu ambaye Mungu amemleta kama msaada wetu. Wakati mwingine tumesahau sana na kumtumia huyu, kushughulika na hii nafsi ya tatu vizuri, kuisikiliza. Sasa unajua wakati mwingine unasemaga dhambi na kaidi tu, kwa sababu unataka ile dhambi unataka kuifanya, ile unataka kufanya na utamu fulani, lakini Roho Mtakatifu huwa anakuambia hizo alama huwa zinalia. Ni muhuri ambao unatutambulisha na unatupa uhalali wa kuurithi uzima wa milele. Waefeso 1:13 inathibitisha haya, nanyi pia katika huyo mmeokoka kwa kusikia neno la kweli nayo au yale ambayo tunapaswa kuyafanya ili kuyatenda mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu huwajulisha watu wa Mungu mambo yajayo. Yohana 16:13 neno la Mungu linasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho Mtakatifu wa kweli, unasema wana wenu wa kike na wa kiume watatabiri, wazee wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Kuona maono ni kuona mambo ya ni kujua yanayotaka kutokea kule mbele. Ndoto zinakuja ni mambo yanayotokea mbele pia. Roho Mtakatifu anatujulisha juu ya mambo yajayo, anatusaidia kufahamu mambo yajayo, yawe mema au mabaya, ili tuweze kuomba kwa mzigo kabisa, ili kama kuna jambo baya linataka kutokea basi lisitokee, na kama kuna jambo jema linalopaswa kutokea litokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujulishe tuweze kuomba kwa mzigo, na yeye anaomba pamoja na sisi, na tukiomba anayapeleka yale maombi yetu. Kwa hiyo yaani kuna raha sana kumtegemea Roho Mtakatifu. Yaani ukijiachia Roho Mtakatifu akakaa akakutawala, iko raha katika Kristo. Maana hata atakapotokea magumu na magumu na magumu, bado utaendelea kufurahi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana waliojawa na Roho Mtakatifu kama kina Stefano. Mnafahamu habari ya Stefano, tunasoma habari ya Stefano mfiadini. Tena mimi napenda kusoma habari zake pia sana kwa sababu ni mdiakonia, kati ya wadiakonia wale waliochaguliwa mwanzo katika kanisa la kwanza. Stefano alifika mahali pa kupigwa mawe kwa sababu ya kusimama katika kweli ya neno. Alitajwa kama mtu aliyejawa na Roho Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu msaada. Roho Mtakatifu kazi yake nyingine anatujaza ujasiri wa kulinena neno la Mungu mtakatifu. Lazima awe ndani mwako. Kila Mkristo aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kukaa kimya kwa habari ya kusema neno la Mungu popote alipo. Kinachotufanya wakati mwingine tukose ujasiri wa kulishuhudia neno la Mungu ni mienendo yetu ya maisha yetu isiyompendeza Mungu. Maana kama mambo yako hayajakaa sawa sawa, utakosa ujasiri wa kusema neno. Maana semaji mambo ambayo wewe mwenyewe unaishi. Unaambiaje watu wamtegemee Mungu ambaye wewe mwenyewe hutegemei? Utawaambiaje watu mtegemeeni Mungu lakini unaenda kwa waganga? Umtegemee huyo Mungu wewe mwenyewe. Wewe ujasiri utaupata wapi? Mtakatifu Ujasiri wa kulisema neno la Mungu popote, kwa yoyote, kwa ngazi yoyote, haitajalisha ni nani, lakini kwamba unasimama na neno la Mungu na ukweli wa neno la Mungu, hutaogopa chochote, kwa sababu Roho Mtakatifu aliye msaada wetu anakuongoza na namna ya kusema na kwa hekima ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu anakuja hata hekima, atakupa hekima. Wakati mwingine tunakaa tunakutana na mambo fulani, unahitaji kufanya maamuzi fulani, halafu kama ni Mkristo kweli, wakati mwingine unasema hata kwa dakika chache, hata kama ni ofisini kwako tu, hata kama ni kwa serikalini au wapi, umekaa ni Mkristo, kuna mambo unataka kufanya, pengine maamuzi, unapata nafasi hata kukaa kwa dakika chache tu, hapo Roho Mtakatifu niongoze katika hili, nisemeje, nifanyeje maamuzi katika hili, katika njia inayofaa kwa hekima. Alafu Roho Mtakatifu anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu msaada wetu. Wakati mwingine Roho Mtakatifu imesema, anasema nasi juu ya mienendo yetu ili tutubu, anakusemesha semesha mara kwa mara ili uache yale mambo ambayo yanakuondolea ujasiri, ila tunakaidi. Leo ni wakati kama tunasikia sauti ya Bwana kutengeneza na kumwomba Roho Mtakatifu atujaze na nguvu zake ili tuwe 1:5. Neno la Mungu linasema kwa imani Enoko alitwaliwa kutoka maisha haya kiasi kwamba hakuonja mauti, hakuonekana kwa sababu Mungu alikuwa amemchukua, na kwamba kabla hajatwaliwa alikuwa ameshuhudiwa kuwa ni mtu aliyempendeza Mungu. Haya maneno yameandikwa kwenye Ibrania 11:5 kwamba kabla hata hajatwaliwa watu walishuhudia, jamii ilishuhudia kwamba huyu mtu alimpendeza Mungu. Enoko katikati ya kipindi ambacho kuna uovu mwingi, lakini yeye alisimama tena, alikuwa na watoto, alikuwa na familia, yeye alisimama kama mtumishi wa Mungu, akasimama katika imani. Biblia inashuhudia, inasema kwamba alitembea kwa imani na Mungu wakati wote, alikuwa na urafiki na Mungu, alikuwa karibu na Mungu, alijawa na nguvu za Mungu, alitembea hivyo kwa imani, na tunaambiwa kiasi ambacho alimpendeza Mungu na jamii yote ilijua alimpendeza Mungu, na Bwana akamtoa. Katika kipindi hiki cha maovu yaliyoko duniani leo, mambo yameharibika kiasi tunachosikia ni wakati ambapo Mkristo yeyote wa kweli anahitaji kutembea kwa imani na Mungu wake, anahitaji kushuhudiwa na jamii na kila mtu kwamba huyu anampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili haya yawezekane, Roho Mtakatifu msaada wetu. Roho Mtakatifu msaada wetu. Yeye akae katikati yetu atusaidie. Unaweza kufululiza kusikia lakini usisikie. Uwe mtu ambaye ni msikivu katika imani ili uilinde imani yako. Umeshika sana ulicho nacho, mtu asije akaitoa kati yako. Roho Mtakatifu msaada wetu ndiye anayetusaidia tuweze kusimama katika imani na hatimaye tuweze kurithi uzima wa milele. Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye mtakatifu, tunakushukuru sana. Asante kwa sababu Mungu umesema na sisi juu ya neno hili kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye ni msaada wetu. Roho Mtakatifu, karibu tutie nguvu, utuongoze, utufundishe mapenzi yake Mungu ili tuweze kutembea katika imani tukipendeza Mungu siku zote katika maisha yetu. Peke yetu hatuwezi, lakini tunahitaji anakwenda kufanya kitu cha tofauti katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Karibuni fungu la pili la wimbo ule wa 415. Tutaanza na kule gorofani. Karibuni.
Matoleo yetu. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo